KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Ehe. Mnaendeleaje na kazi hapa?
Endelea vizuri.
Wewe unaitwa nani?
Naitwa Raeli.
Eh?
Raeli.
Raheli. Ah, hii biashara ya kwako? Ah, hongera sana. Raheli nani?
Raeli Simon Machela.
Ah, wewe hapo umekuja tangu lini?
2022.
2022. Kwa hiyo huko kwenye hili soko la Dodoma la Machinga tangu mwaka 2022. Unaionaje tofauti ya kuwa hapa na mitaani?
Hapa naona ni pazuri zaidi.
Yeah. Ehe.
Kwa sababu ni eneo ambalo ni zuri, mazingira pia ni mazuri ya kazi.
Mm.
Pia kodi ambayo imewekwa pia ni rafiki.
Mm.
Wateja wapo.
Mm.
Kwa naona ni eneo zuri zaidi.
Mara kwanza mlikuwa mtaki nyinyi kuja hapa.
Ni kweli.
Ehe.
Kutokana na watu wengi pia walikuwa pia hawajajua soko vizuri.
Mm. Kwa hiyo wazo la kufungua masoko ya machinga wewe unalionaje?
Naona ni vizuri sana.
Mm.
Ili kupunguza watu wa barabarani. Alafu sehemu moja iko na watu wengi, biashara inakuwa nzuri zaidi.
Mm.
Kuliko unakuta biashara moja iko hapa, nyingine iko kule. Kwa mtu mfano ana mahitaji, labda anataka kununua vitu viwili vitatu.
Mm.
Kama viko sehemu moja ni rahisi.
Mm.
Lakini mfano anataka vitu vitatu, alafu sehemu aende sijui labda soko hili, aende soko lingine, mizunguko inakuwa mingi.
Mm. Kwa hiyo ungependa serikali ifanye nini?
Mimi ningependa maboresho ya masoko yetu kama haya. Kwenye miundombinu ambao bado. Kwa mfano kuna miundombinu ya maji taka.
Mm.
Mfano kama sisi ambao tunapika chakula sisi hapa, kuna tatizo moja tulokuwa nalo, miundombinu ya maji taka bado haijakaa sawa.
Mm. Inabidi iboreshwe.
Ehe. Kwa hiyo mifereji itengenezwe vizuri tuweze kumwaga maji taka vizuri. Na jambo lingine ambalo nilikuwa nahitaji mazingira pia na usalama.
Okay. Laki,
Mfano hili soko ili paa limeishia hapa hivi.
eh.
Sasa ambao sisi tuko upande wa huku kidogo inakuwa changamoto kufanya biashara.
Kwa hiyo inabidi manispaa waongeze walete na ili mvua ikinyesha msipate.
Waongeze. Tusipate shida mvua na jua.
Lakini kwa ujumla kipato chako umekionaje tangu umekuja hapa mwaka 2000? Sema ukweli.
Kiukweli namshukuru Mungu kwa sababu siku zinavyozidi kwenda kipato kinazidi kubadilika kwa sababu watu zinazidi kuongezeka sokoni.
Mm. Ndio.
Vile mwanzoni kidogo unakuwa una struggle kwa sababu biashara yote mwanzoni ni ngumu.
Mm.
Ila siku zinavyozidi kwenda wafanyabiashara wanaongezeka na wewe unauza zaidi.
Sasa nyinyi mlioko hapa baada ya Mheshimiwa Rais mwaka 2021 kuagiza haya masoko yajengwe, mnatoa ushuhuda gani kwa wengine ambao hawajafanya hivyo?
Kwa wengine ambao hawajafika sokoni.
Hawajafika na hawajaona masoko ya machinga.
Mimi yani kama nilivyosema, yani sehemu ikishakuwa ni soko kubwa na watu wengi, vitu vinakuwa ni vingi, yani lazima utapata kipato tu kizuri.
Mm. Mm. Mm.
Lakini ukishakaa sehemu ambayo ina watu wachache au unajitegemea mwenyewe, mfano una kaduka kako au kasehemu kakupika labda mtaani, watu watakuwa wachache, utauzia wale wa kila siku labda majirani au nini. Lakini soko likishakuwa hivi la wazi la sehemu moja, hata wageni hapo tunapata hata wageni wa kutoka sehemu mbalimbali, wanatoka mikoani wafanya biashara, hata wengine wa Kenya, si wa
Mm.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.